Jeshi la Israeli limechapika kiasi kwamba wameamua kuondoka Gaza. Wanapunguza idadi kwa sababu vitu au vifo vinavyoendelea huko ni vikubwa, wanapigwa vya kutosha. Sasa Israeli jeshi lake linaanza kupunguza idadi katika eneo la Gaza. Imeashiria awamu mpya ya mashambulizi yake huko ukanda wa Gaza kwa kutangaza Jumatatu kupunguza idadi ya wanajeshi wake huko Gaza, huku ikiendelea operation za kuilenga Hamas katika eneo hilo. Yani wanajifanya kama vile wanataka kutengeneza jeshi upya, lakini ukweli ni kwamba Israeli jeshi lake walipoingia huko Gaza hawakutegemea, kwa sababu walihisi wale watu ni lelemama fulani hivi, mayai mayai. Lakini cha ajabu ni kwamba wale wanajeshi wa Palestina wamefanya mashambulizi ya kutosha, japo wao walikuwa wanapigwa katika maeneo ambayo ni ya public. Yani Israel ilikuwa inashambulia hospitali, ilikuwa inashambulia shule, maeneo ambayo ni makazi ya watu, badala ya kwenda kushambulia kwenye maeneo ya kivita, kwa sababu sheria za vita zinasema kwamba eneo la vita la kushambulia ni makambi ya jeshi na sio mambo mengine. Lakini sasa hivi vita za sasa hivi zinapopigwa ni tofauti kabisa. Nikukumbushe zamani kabisa, kipindi hicho hata sisi pengine hatujazaliwa, vita ilikuwa kuna tengwa eneo maalum, yani jeshi linaenda kupigana na jeshi. Inaweza ikawa labda eneo fulani hivi la jangwa au eneo fulani hivi la wazi, hapo ndo anaanza kupigana vita. Tofauti kabisa na sasa hivi kwamba mtu akikuzingua unaenda kumlipulia nyumba yake, basi shughuli inakuwa imeisha. Na hii taarifa ni ya jeshi ya ulinzi la Israel, ambapo limesema kwamba kuondoka kwa wanajeshi hao kunapunguza kwa kiasi kikubwa mzigo wa uchumi na kuruhusu wanajeshi kujiunga na kujipanga upya, yani kutengeneza nguvu mpya kwa operesheni zijazo, huku mapigano yakiendelea na huduma zao zitaendelea kuhitajika. Umeona hii pointi ambayo ameitumia hawa watu, wanasema kwamba uchumi, wanasema kupunguza mzigo wa uchumi. Ina maana tayari wameshazidiwa hawa watu kwenye swala zima la chakula. Inawezekana maeneo ya kivita au kambi za jeshi za Israel chakula kimeisha. Kwa hiyo sasa jinsi ya kufanya haya ili waweze kupata chakula, wanaona kuretreat ni kitu kizuri, yani wanapunguza wanajeshi, na pengine sio tu kwamba wanapunguza, wanawatoa wanajeshi wake moja kwa moja katika ile eneo la Gaza. Na Israel pia iliondoa vifaru vyake vyote katika eneo la kivita kutoka katika baadhi ya wilaya za Gaza, kwa mujibu wa wakazi wa huko. Yani hizi story zisio kwamba ni story, ni taarifa kabisa ambazo Voice of America imezungumza, lakini pia hata BBC imeweza kuzungumza hivyo vitu. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema katika mkutano wa wanahabari Jumatatu kwamba baadhi ya jamii za Israel kaskazini mwa ukanda wa Gaza ambazo zilihamishwa kufuatia shambulio la Oktoba 7 lililofanywa na Hamas zitarejea hivi karibuni wakati operesheni za kijeshi zikiendelea. Kitendo cha Israel kuondoa wanajeshi wake, kuwapeleka au kuwarudisha kwenda eneo lingine, kutoa katika eneo la Gaza na kutoa vifaru au kutoa vifaa vya kivita katika eneo la Gaza, hii inaashiria kabisa kwamba hawa watu wameshazidiwa nguvu. Hawa watu upepo wao umepungua, kwa sababu mwanzoni walikuja na nguvu kabisa, lakini sasa tunaona kabisa taifa teule linanyongwa taratibu, yani taifa teule linapigwa taratibu, kwa sababu ukiangalia hata huo uteule ambao wanauzungumzia hawa watu mimi siuoni vizuri kabisa, kwa sababu wananichanganya kichwa. Ukiangalia kwa nyuma hapa ni kwamba mwanzoni walikuwa na hasira sana, na pengine ni power ile au nguvu ambayo walikuwa wanapewa na Marekani, lakini mwisho wa siku jeshi hili limezidiwa na kiasi kwamba wameanza kuwithdraw vifaa vya kivita na kuondoa makombora katika eneo la Gaza ambapo wao waliweka kambi zao. Lakini sasa hawa jamaa wazee wa Gaza wakaona sisi hatuwezi kuondoa na tutakaa hapa hapa, na mwisho wa siku kilichotokea ndo hicho kinachoendelea sasa hivi. Taratibu wanapunguza majeshi, wanatoa vifaru, wanatoa vitu vyote vya kivita kwa kisingizio cha kwamba swala la chakula, uchumi unapungua, na ndio maana wanataka kwenda kujipanga upya, kwa sababu wale wanaokuwepo katika eneo la kivita watahitaji chakula, watahitaji ulinzi, sio tu ulinzi kwamba watahitaji labda vifaa na vifaa vya kivita, yani kwamba kutakuwa unatakiwa risasi ziwepo, kunatakiwa vifaru viwepo, kunatakiwa kwamba ile eneo likamilike tayari kwa mashambulizi mengine ambayo pengine yanaendelea. Sasa njia rahisi kwao ni kwamba lazima Waondoke. Wakishaondoka ndo wakajipange upya. Sasa huo muda wa kwenda kujipanga, wenzao tayari wanaendelea kuimarisha ulinzi wao. Ina maana njia zote zile ambazo jeshi la Israel lilikuwa linaingilia kupitia kutokea huko Israel kwenda Gaza, basi lazima waendelee kuimarisha. Na nchi hii, nikwambie tu mtazamaji, ni kwamba kinachoendelea hapo, hii nchi jinsi ilivyogawanya nchi ya Palestina, unaweza ukacheka sana kwa sababu Israel imeizunguka Palestina. Yani unaweza ukatoka Palestina unavuka Israel alafu unaenda Palestina, kitu ambacho ni kitendawili kigumu sana, na ndio maana hawa jamaa hawataki, wanagoma kabisa kuonewa. Na maeneo ambayo wanagombania kwamba wanataka wayachukue Israel ni maeneo muhimu sana ambayo ni ya hawa watu wa Palestina. Eneo la Gaza wanataka walichukue. Ukweli ni kwamba hilo eneo ni eneo la Palestina, na ukiangalia nyuma kabisa historia inatuambia kwamba hawa watu walikuwa hawana taifa, yani walikuwa hawana nchi kwa sababu walikuwa na hamahama, mara waende Ujerumani, mara waende Misri, walikuwa watumwa. Yani hawa watu kipindi hicho cha mwanzo ilikuwa na tangatanga kama watumwa hivi, lakini mwisho wa siku kwa sababu ya jeuri na nguvu walizonazo na kiburi, ndo maana wakaendelea kupata au kuvamia ile eneo la Palestina kwa kukaribishwa. Walivyokaribishwa akaona hapana, hii sio sahihi, kwa sababu hapa historia inatuambia babu zetu walikuwepo hapa. Yani kizazi chetu cha nyuma kabisa kilikuwepo hapa. Lakini sasa katika kuwepo hapo bado haimaanishi kwamba ndo wapo hapo tayari, wameshaondoka, kwa sababu hawa watu walikuwa hawana eneo maalum la kukaa, walikuwa wanazurura zurura, mara utasikia wako sehemu fulani. Na naweza nikasema kwamba ingekuwa ni rahisi sana kama wangekuwa wanapigana sana vita na nchi ya Ujerumani, kwa sababu Ujerumani waliuawa sana hawa watu kipindi hicho cha nyuma. Ukiangalia historia inavyotueleza hapo nyuma kwamba hawa jamaa walipoteza raia wengi sana katika hicho kipindi cha nyuma kupitia taifa au nchi ya Israel, kwa sababu tu walikuwa wanang'ang'aniana hilo eneo. Basi sasa mwisho wa siku akaondoka, Umoja wa Mataifa ukakaa kwamba basi inabidi mkae sehemu fulani, mtengenezewe sehemu yenu. Sasa hiyo sehemu ambayo waliupewa na walikaribishwa kama wakimbizi ni huko Palestina. Ndio maana mpaka sasa hivi vita inaendelea, lakini tushukuru Mungu kwamba nchi ya Palestina inaendelea kupata na kuwa na haweni sasa hivi, kwa sababu uimara wao, nguvu yao na jeuri yao na wao inazidi kuimarisha mpaka sasa. Vita inaendelea kupigana, wanapata nguvu kila kuitwapo leo. Mtazamaji, nisiwe na maneno mengi, ni kuachie tu na wewe sehemu ya comment, unaweza kutuambia mawazo yako, mtazamo wako nini juu ya kinachoendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu Gaza inaendelea kusimama mpaka kesho. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.